Ya, wacha niongee maneno ya Sifuna na Oburu. Sifuna amesema vizuri, aweza akafuata nani? Oburu Odinga. Oburu Odinga atafute CJ. Na mimi nasema 100% Oburu tafuta CJ. SG. Tafuta SG. Weka hapo. Juu wewe nikikuangalia vizuri, mimi nikikuangalia vizuri, we ni mtu saa hii tu ukisema tu ukifanya tu mistake saa hii upinga serikali, wacha nikwambie keki na state by, nini state funeral direct. Na wewe ni unajua wewe saa hii mahali umefika, we si kama Raila Amolo Odinga, we si kama Raila Amolo Odinga. Sasa mimi nakwambia hivi, CJ sisi tunamesema Sifuna asirudi kuwa CJ wa ODM, SG wa ODM, SG wa ODM, usirudi kukuwa SG wa ODM. Tunataka tupambane na huyu mzee. Ile wakati alikuwa anakunywa chang'aa, Raila aking'ang'ana hakukuwa. Saa hii chang'aa iko kwa kichwa, yeye akishakunywa anatoa macho kama munini, kama ile inaitwangaje ile kitu ile nini fisi inatoanga macho ikiona mnyama hivyo. Anaambiwa na Gladys wangapitia hapa, anapitia hapo. Sasa sisi tunasema Sifuna asijaribu kurudi ODM ati kuambia anataka SG. SG awachie huyu mzee wa 83 years mwenye ako menopause, atafute wasichana mwenye vile anaendelea kuoa wasichana wenye wa miaka iko chini, akae nao awapatie SG, ama ambie William Samoei Ruto amtafutie SG. Hiyo ndio kitu naweza ambia huyu mzee. Huyu Oburu Odinga, Oburu Odinga ukimwangalia vizuri, ile wakati wa Raila Amolo Odinga akienda maandamano, Oburu Odinga hakuwa anajua maandamano ni nini. Oburu Odinga ni ule mtu sahii ukiweka kwa barabara tear gas itoke, huyo mnampeleka nini Lee funeral direct. Gas kipi, nini tear gas anaenda direct, ana ile pressure ya kupumua gas, ya kupumua tear gas kama Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga alikuwa anatoa kichwa, ikikuja anaepa anarudi chini. Huyu ajui kurudi chini ni wapi, ajui kwa ile gari hapo juu iko na nini ya kufungua, unatoa kichwa unarudisha, ajui atajigonga kabla tear gas itoke. Sasa unajua angeshika Sifuna, Sifuna ndiye angekuwa na yeye karibu. Tear gas ikitoka huko, Sifuna anamwagia maji, ingia ndani, anabaki juu. Lakini leo hii ati tunataka power, lazima tupate power. Sasa unashindwa, huyu mtu anataka power, na ile wakati Raila Amolo Odinga anatafuta hii power na hajaipata, sasa yeye ndiye atapata hii power. Ile wakati anachukua helikopta hapa Nairobi, anaenda kukunywa chang'aa na wazee, anarudi. Sasa huyo mtu ni wa power. Juu ameshikwa na Gladys Wanga huko. Gladys Wanga akiamuka anafikiria tu huyu mzee amesha kunywa chang'aa, wacha tumweke kwa barabara aende aongee. Anajiuma. Hata nashukuru Mungu, hii yenye imekuwa ya NDC ya juzi hii, hakuenda kama amelewa. Angeenda kama amelewa angejiumauma. Sasa hii mimi nasema Sifuna, usijaribu kuingia kwa chama, usijaribu kuwa SG, Secretary General wa ODM. Wacha wachukue, hata kama ni wacha wachukue mtu mwingine, lakini siwezi kukubali kama huyu mzee kama Kenyatta. Kenyatta anauliza vizuri Oginga Odinga ati kwa hao vijana wawili unataka nisaidie nani? Anakataa, anasema saidia huyu Oburu, huyu mwingine anaweza jitegemea. Juu alikuwa anajua Raila anaweza jitegemea, Oburu hawezi. Oburu ni kushikwa. Sasa hii wamechukua chama, imekuwa ni ya familia. Nani anaitwa nani? Oburu mwenyewe, Winnie mama yao, Junior Sasa imekuwa ni kampuni. Sasa Oburu yeye akilemewa na kuongea maneno akijiumauma, Winnie anaweza chukulia hapo. Sasa mimi nataka kuambia hivi, Sifuna, sisi tunajua kitu yenye tunajua sisi kama Waluya. Uliamuka asubuhi ukapiga chinyimba, ukamaliza, ukaenda kwa mto, ukapakwa matope, ukatoka, ukasimama, ukatairiwa kama Muluya. Wachana na Oburu Odinga. Oburu Odinga, Oburu Odinga, ukimwangalia vizuri, hiyo ngozi ndio inamharibu akili. Ndio inamharibu nini akili? Sisi Waluya tunaambiwa sisi ni waoga. Sisi tungekuwa waoga, tungekata mpaka kisu. Tungeenda nini? Tungeenda kwa nini? Tungeenda kutairiwa, tungekataa kisu. Lakini tulienda tukatairiwa na sisi tuko. Wacha mimi mzee anajiita Oburu Odinga aendelee kuongea ujinga zenye anaongea, ati tunataka power, lazima tupate power. Wewe unajua maana ya power ni nini? Ama ni kupiga tu mdomo juu umeambiwa upige mdomo? Waluya sisi si waoga. Leo hii nataka kuambia watu wanasemanga Waluya sisi ni waoga. Sisi si waoga bwana. Tungekuwa waoga tungekataa kisu. Hatungetairiwa. Na tena tungepiga chinyimba. Tungetairiwa, tungekataa na tungetoroka. Lakini wacha huyu mzee mwenye alienda akang'olewa meno huko, sasa anakuja kutuambia power, power, power. Mimi ndio Sifuna, mimi ndio Sifuna. Na mimi nasema kama Mluya, hiyo mchezo yenye tumechezewa kutoka 1963 Oginga akichezewa, pia sisi tuchezewe. Sisi kama Waluya, hii chama ya ODM ndio imetuchezea Western. Sisi Western tukitaka kuinuka tunakuja tunapigwa, tunarudi chini. Sifuna, mimi kitu naomba, amuka, fikiria vile William Samoei Ruto alifikiria akatengeneza chama yake. Kuja na chama yako, usikuja na chama ya watu wengine. Hapo mimi nitakimbia hata hiyo siku nitasema sasa nitakufuata mbio sana na tutakuwa na wewe. Lakini ukiendelea kuwa unasema SG, ukuwe SG, SG ya ODM, ODM. ODM bwana, kumbuka ODM walishaizika kwa kaburi. Mkia plus kofia. Sasa wewe ukiingia pale ni kama tu chama ya NARC, Jubilee, sijui PNU, Ford Kenya. Mtakuwa tu hivyo. Sasa hiyo ODM iko kama bendera, upepo ikitoka huku inaenda huku, ikirudi huku inachapa huku. Sasa hiyo ndio chama unataka kulilia ati ukue SG. Sisi tutaki kujua maneno ya mimi nasema nikirudia. Mimi naambia Sifuna, ambie huyu mzee atafuta hata akitaka vizuri. Mwambie achukue Junior. Achukue Raila Junior, amweke kama SG, ama achukue huyu kijana wake amweke kama SG. Mbona mimi hiyo kitu nasema hivyo? Niulize swali. Mbona wajaichukua mtu mwingine kutoka kule Nyanza tofauti na hii Bondo? Wajaichukua mtu mwingine wakasema akuwe asimamie chama ya ODM. Ikuwe tu ni kampuni ya familia. Alafu tena nani Sifuna atang'ang'anie aingie kwa kampuni yao. Sisi tunaonekana sisi ndio wajinga. Hapo mnamwamba alikuwa anainuka na hii chama, anapigwa anarudi chini. Akiinuka anapigwa anarudi chini. Sisi tunasema Sifuna atafute ground ya wananchi. Akishapata tutakuja, tutajua na tutakuja na force. Tutapita na tutakuja, tutakaa kwa table pia sisi tutaelewana. Lakini maneno ya SG, Sifuna wachana hii vitu ya SG. Hii SG wachie Oburu Odinga ang'ang'ane nayo na watu wake. Hiyo ni kampuni ya familia. Wewe unaingia kwa kampuni ya familia kama mtu wa mkono. Unataka kuingia kama mtu wa mkono. Na sasa unasikia ati huyu ni yeye ni party leader. Ati huyu mwingine anakuja kuwa deputy wake. Halafu sasa wewe unaingia pale kama unaenda unaingia hapo kama nani? Kama mtu wa mkono wa chama ya ODM. Wachana na chama ya ODM, wachana na chama ya ODM. Chama ya ODM tulishazika. Sasa hivi sisi tunangojea nini? Tunangojea sisi pia Waluya tufurahie vile wao pia walikuwa wanafurahia na Waluya hiyo tukishashikana pia sisi. Ndio tuonyeshe hao watu pia sisi Tunaweza kuwa na chama yetu na tunaweza jisimamia. Hata si chama tu ya ati Oburu, hati akikuja Oburu yeye aliamua akaona Sifuna hafai, akaamua akachukuliwa kama remote, yeye ni kukontroliwa tu. Akishakunywa chang'aa anatoa macho kama pusi, anakuja anaambiwa ati twende hivi, anatoka anaenda bila kuona penye anaenda, na pusi inaonanga usiku vizuri, si mchana. Sasa ni Oginga Odinga, nani huyu nani, Oburu Odinga. Asante.